Hii nyumba nafikiri ni sehemu yake ya nyumbani. Nafikiri ingekuwa ni kichekesho sana kama mngekuja hapa mkute Mzee Mkapa hana sehemu ya kufika kama nyumbani kwake kwa kuja kuongea na ndugu zake. Kwa hiyo hii ni sababu kubwa ya mwanadamu yoyote yule kwamba ni lazima awe na jengo ambalo linamzuia baridi, linamzuia wakati yuko mgonjwa anaenda anajihifadhi, jua kali na nini. Na haya maneno mnayoyaona, nafikiri wakati fulani nimewaambia kwamba Mzee Mkapa alikuwa mtu wa dini. Haya maneno yametolewa kwenye Biblia. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Ni kweli. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamtegemea Mungu, anamtegemea Bwana, ndio maana ameweka ulinzi wa hata haya maandishi ambayo yanatoka katika maandiko matakatifu. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hiyo ni tayari hata kama ameenda Ulaya, anajua nyumba yake iko na ulinzi wa Bwana. Na bahati mzuri hii nyumba baada ya kujenga, basi hii nyumba ilikuwa imejengwa na serikali. Pamoja na mambo mazuri aliyoyafanya, nafikiri pamoja na hii nyumba, nyumba yake yeye ameijenga iko Masasi, ambaye ameijenga yeye kipindi bado hajawa rais. Na hapa kwetu kijijini, hiki kijiji ni cha asili. Ina maana kuna watu wengine wametolewa kule walikotolewa, wakasema twende tukatengeneze kijiji cha Lupaso miaka ile ya 72 wakati wa vijiji vya ujamaa. Kwa hiyo utakuta sisi wakazi wote ambao tumekutwa wazawa wa hapa tumekosa mashamba. Wale watu waliokuja kipindi kile ilikuwa hakuna kuuziana. Mimi na shida sehemu ya kujenga, kata mkorosho, jenga. Lakini leo bado tuna magomvi. Wale tuliowaambia kata mkorosho jenga, anatamani kuhama, anaenda na Chingwea, anauza lile eneo tena kwa gharama kubwa. Mpaka mimi niliyebaki babu yangu alimpa eneo lile bure, alafu yeye anakuja kupata pesa nyingi. Lakini basi hayo ni mambo ya kibinadamu, hatuna jinsi, kwa sababu tayari tumeshajiunga sisi kama watu wa nchi moja, watu wa kijiji kimoja, ndugu moja. Kwa hiyo hapa kulikuwa na wakazi kipindi kile, ndugu na wasio ndugu. Sasa kwa sababu yeye alivyokuja kuamua, pametengwa hapa pako kama ekari 30 kwenda huko bondeni, pametengwa. Kwa hiyo ikabidi wale ambao si ndugu, aliweza yeye kuambia sasa, kwa sababu hilo eneo litakuwa katika miliki yangu, ningeweza kuwafukuza na kuambieni ili eneo la baba yangu ni shamba la baba yangu, lakini kwa sababu ni muungwana, aliwapatia mabati kipindi kile. Nafikiri kila mtu alipewa bati kama si 40 mpaka 45 pamoja na misumari. Kwa hiyo wewe ni wajibu wako kutafuta wapi unaenda kujenga. Kuna watu wa hekima wa kipindi kile waliwaambia kwamba hebu nendeni mkajenge sehemu moja wote, maana walikuwa watu wengi kidogo, karibu familia karibu 20 30. Wakamwambia nendeni mkajenge kimoja, ikiwa ikiwezekana mnaweza mkapata thamani kubwa, huo mtaa mkauita mtaa wa Benjamin. Sasa dunia hii unajua kuna watu wengine hawaangalii mbele, wanaangalia hapa pa walipo. Wakatawanyika na sababu zao ambazo mimi naziona sio za msingi. Wakatawanyika kule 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 na kule, basi kila mmoja akaenda akajenga upande wake. Kwa hiyo hili jiwe ni jiwe ambalo Mkristo anaona akiliweka anaendelea kupata baraka ya Mungu, kama hivi tulivyokuja kusema. Basi kumbe hii nyumba inajengwa na Bwana. Siri ya ndani mimi sijui, maana yake kama kwa mjomba wangu nilikuwa na heshima kubwa, tena mjomba rais, wakati fulani siwezi kwenda mpaka nakolala mkwe. Naishia barazani, mazungumzo yetu tunayafanyia hapo, kama ya nje tunayafanyia ya nje.